فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukumu juu ya mali inayopatikana kwa njia zisizo za halali kutumika katika kununua nguo, miswala au kutolea sadaka? Aljawab, almalu alharamu kama huwa musammahu haramun muharramun shar'an, walkasbu alharamu yujibu aluqubata fi dunya wal akhirah. Jawabu ni kwamba mali ya haramu kama ilivyoitwa mali hiyo kuwa ni haramu, basi hiyo ni haramu, na chombo la haramu linapelekea kupata yule mchumaji wake adhabu duniani na akhira vile vile. Walidhalika qala subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma kasabtum, enyi mlioamini, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mlioamini, kuleni katika vilivyokuwa vya halali katika mlivyovichuma, mlivyovivuna, mlivyovitafuta wenyewe kwa juhudi zenu, lakini viwe ni vya halali. Hata mitume waliambiwa pia, ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu saliha, enyi mitume kuleni katika vya halali au kuleni vilivyokuwa vya halali na tendeni yaliyokuwa mema, fanyeni yaliyokuwa mema. Hakika yeye Allah subhanahu anasema kwamba inni bima ta'maluna alim, hakika mimi, yani yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hayo muyatendayo ni mjuzi zaidi. Kwa hivyo la yajuzu limuminin an yaksiba haraman au yunfiqa fil khairi wa fi wujuhi albirri ma kana asluhu min kasbi alharam. Kwa hivyo haifai kwa Muislamu, haikubaliki kabisa kwa Muislamu kuchuma katika njia za haramu au kutoa pesa za haramu katika mambo yaliyokuwa ni ya kheri. Hiyo ni katika mambo ambayo hayakubaliki. Walidhalika qala subhanahu wa ta'ala, wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun, wala musitoe vichafu vibaya katika vile mnavyovitoa. Walaysa hunaka shay'un akhbatha min kasbi alharam, na hakuna kitu kichafu zaidi na kibaya kulikoni kuwa chumo la haram. Wakadhalik yatarattabu al-ajru ala infaqi al-insani mimma yuhib, wal-insanu al-mu'minu la shakka innahu yuhibbu al-halal wa yakrahu al-haram, wa yakrahu al-haram. Na vile vile malipo mema yanakuja kwa waja wenye kutoa katika vile vizuri ambavyo wanavipenda, na bila shaka Muislamu muumini wa kweli anapenda vya halali na anachukia vya haram, kama qala subhanahu wa ta'ala, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtopata kufikia wema mpaka mutoe katika vile ambavyo mnavipenda. Wala shak laisa hunaka malun ahabba min alhalal, bila shaka hakuna mali inayopendeza zaidi kwa mu'min kulikoni mali ya halali. Wa in qalla, hata kama itakuwa ni kidogo, lakini ya halali. Fa qalilu min alhalali khairun min alkathiri min alharam, kichache cha halali basi ni bora zaidi kuliko kingi kilichokuwa cha haram. Na vile vile ndani ya hadithi sahihi dhakara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ar-rajula yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama ya rabbi ya rabb wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa markabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lidhalik. Na katika hadithi sahihi pia ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtaja mtu au kutaja habari ya mtu ambaye amerefusha safari, ameingia vumbi, nywele zake timu timu, lakini juu ya hayo ananyanyua mikono yake juu na kuomba kusema kwamba ya Rab, ya Rab, e Mola wangu mlezi, Mola wangu mlezi, hali ya kuwa kipando chake cha haram, mavazi yake ni ya haram, chakula chake ni cha haram, kinywaji chake ni cha haram, na amelishwa katika haram, amekuzwa katika haram. Vipi atajibiwa dua zake mtu huyo? Wa fi hadithi sahabi aljalili Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu Qala qultu ya Rasulullah ud'u Allah li an akuna mustajaba ad-da'wati. Faqal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atib ma ta'amaka ya Sa'du takun mustajaba ad-da'wa. Na hadithi sahihi ya sahaba Sa'd bin Abi Waqas radhiyallahu ta'ala anhu alisema yeye kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ya Rasulullah, niombee dua mimi, niombee niwe mwenye kuitikiwa dua zangu, mwenye kujibiwa dua zangu, maombi yangu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Saad ya kwamba ewe Saad, fanya halali chumo lako, fanya halali chakula chako, basi utakuwa mwenye kujibiwa maombi yako. Kwa hivyo kutokana na hayo yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakubali kupokea kitu katika sadaka kitokanacho na mali ya haramu, ikiwa ni musalla, ikiwa ni nguo, ikiwa ni kujenga madrasa, ikiwa ni msikiti, chochote katika hivyo, basi Allah mtukufu havikubali. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, hakika Allah ni mzuri na hakubali wala hapokei isipokuwa ni vizuri. Ambavyo si vizuri, ambavyo ni vichafu, basi Allah mtukufu havipokei. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala anawatakabalia wenye kumcha yeye tu. Inna Allaha innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo anatakabalia Allah wamchao yeye. Na bila shaka mwenye kuchukua mali kwa njia ya dhulma si mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haifai kununua vitu vya kheri na kutoa sadaka katika vile ambavyo vina asli ya chumo la haramu. Wallahu ta'ala alam.